Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu mpendwa. Ni asubuhi njema, asubuhi ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki nalo akiwa na sababu njema juu yetu, akiwa na nia njema juu yetu. Mafikira yake kwetu ni mema, anatufikiria mema kila wakati. Mtazamaji wangu, anakufikiria mema. Haijalishi ni lipi ambalo unalipitia, haijalishi umelia kwa muda upi, lakini Mwenyezi Mungu anakufikiria mema kila wakati. Mwenyezi Mungu yani anafikiria ni vipi utaweza na kutoka katika lile janga, kutoka katika hizo changamoto. Anakufikiria mema. Usione kamwe kama ameweza na kukusahau. Bado yuakupenda, bado anakuona ukiwa mtoto wake. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, Kalikya iko Mitaboni, yuko hapa tayari kabisa kuendelea na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza na kutubariki. Hivyo basi, karibia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima pia na tunashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ili tuweze kulipata neno lake. Neno la Mungu tutalipata kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Tutasoma mstari wa 25 tufike wa 31. Wacha tuombe ili tulisikie neno la Mungu. E Mungu wetu, Baba yetu, Mungu ambaye unatujua, unatufahamu vyema. Tunakutukuza ni kwa ajili ya wema wako katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunajiweka mikononi mwako tukitubu, tukikushukuru pia ni kwa ajili ya kila tendo ambalo umetenda kwetu. Asante ni kwa ajili ya baraka zako. Kupitia hili neno tunaomba unene nasi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Tumekuwa tukiangazia miujiza ambayo Elisha aliweza kuifanya na vile na mambo ambayo hiyo miujiza inatufundisha. Na tunaona katika muujiza huu ambao uko mahali hapa tutakapopasoma, ni muujiza ambao unaendelea ama ni habari inaendelea kutokana na vile mtoto amekufa na mamaye amemwendea mtu wa Mungu akiwa na tumaini kubwa ya kwamba atapata msaada. Na tunaona Biblia inasema, basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, unjambo, mume wako anjambo, mtoto anjambo. Akajibu, awanjambo. Na naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi si kusema, usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Mtazamaji wangu, kupitia muujiza huu ama miujiza ya Elisha, tunaona ya kwamba Tunapata rehema na upendo. Yesu hutupatia rehema na upendo. Na tunaona hapa ambapo tumesoma, mwanamke Mshunami alipopiga mbio kwenda kwa mtu wa Mungu, alipofika, akiwa anakaribia kufika, Elisha alimuona. Na alipomuona alituma mtumishi wake na alimwambia aende amsalimu, amuulize kama anjambo, mumewe anjambo na mtoto anjambo. Na Biblia imetuonyesha ya kwamba kama vile tumesoma, mama mwanamke huyu Mshunami alijibu ndio, awanjambo. Na alipofika pale akafika kwa mtu wa Mungu. Biblia inasema alianguka akamshika miguu yake. Na hapa tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu akajua ya kwamba mama ako na uchungu na kuna shida, maana hata alipomshika miguu yake, Biblia imetuelezea ya kwamba alimuuliza. Alianza ni kama anamlaumu, ni kama anataka kumuonyesha alimfanyia jambo la mzaa, jambo ambalo alikustahili. Anaanza kumuonyesha yule mtu wa Mungu, mimi mwenyewe si kuomba Mungu mtoto, si kutafuta mtoto, lakini wewe mwenyewe uliniambia na ulitaka hilo liwe. Kwa nini uliniambia uongo? Maana nilikuambia usiniambie uongo. Na hilo jambo lilikuwa na uchungu mwingi sana. Kama vile tunapopita katika mapito yetu, mambo ambayo tunakumbana nayo yanatia uchungu katika mioyo yetu. Tunaona ya kwamba wakati mwingine ni rahisi kulaumu mtu mwingine. Lakini tunaona ya kwamba huyu mama anapata rehema na upendo kwa huyu mtu wa Mungu. Kwa maana hata kama alimtuma Gehazi, akamwambia jikaze sana, chukua ile fimbo yangu ambayo ilikuwa dhihirisho ya uwezo wa Mungu ambao mtu wa Mungu anatembea nao. Alipomwambia akamwambia uende, na hata njiani usiongee na mtu, hata ukisalimiwa usisalimike, usisalimie mtu, usiongeleshe mtu mpaka ufike pale uiweke hii fimbo yangu kwa uso wa huyu mtoto. Lakini tunaona mama anajikaza, anamwambia mimi siwezi kukuacha, ni lazima niandamane na wewe. Na hapa tunaona ya kwamba Elisha anageuza nia yake na anatoka na wanafuatana. Mtazamaji wangu, kitendo cha Elisha kuchukua ile nafasi ya kuenda na yeye ni ile hali ya kumhurumia, ni ile hali ya kumwonea huruma, ni ile hali ya kutaka kumwonyesha ya kwamba hata kama iko hivyo ningali nakupenda. Na tunaona ya kwamba jambo hili linatufundisha kila wakati huyu Yesu wetu utupatia ili jambo la rehema, yani utupatia rehema zake, utuonyesha upendo wake katika mambo ambayo tunayapitia. Ila mtazamaji wangu, kuna jambo la kufanya, na hilo jambo ni kunyenyekea, ni kumsihi. Mwanamke ameonyesha utiifu wa kipekee wa imani na akafuatana na mtu wa Mungu kwa kumwelezea ya kwamba mimi sikuachi, nitaenda na wewe. Mtazamaji wangu, ni nyakati zipi, ni mambo gani ambayo yametutia udhaifu kiasi ya kwamba tunasahau ya kwamba tuna Yesu ambaye tunamuhitaji na tunahitaji kumtwika hali zetu na kumwelezea mioyo yetu. Hata ikiwezekana mueleze, sitaweza hili bila wewe. Tunajichukulia mambo kama ni kawaida. Angetosheka tu naone imekuwa hivyo na lenye ninataka litafanyika, lakini akamsihi mtu wa Mungu. Wacha tukae maisha ya kumsihi Yesu, kuingilia kati mambo ambayo yanatukera, ili tuweze kupata rehema zake, ili tuweze kuishi ule upendo wa huyu Yesu. Na mtazamaji wangu, tutakaa maisha ya kufurahia. Na tunaona ya kwamba Elisha yeye mwenyewe ameonyesha hii rehema kwa huyu mwanamke kwa njia ya kuenda na yeye, akaenda na yeye. Yesu Anataka kwenda na sisi. Yesu anataka tumpe nafasi ili yeye mwenyewe aonyeshe rehema zake katika maisha yetu, aonyeshe upendo wake katika maisha yetu. Na hivyo tunajifunza ya kwamba sisi ni lazima ama ni vizuri tujifunze kulia kilio chetu tukielekeza kwa Mungu. Tuache mambo tu ya kuelekeza vilio vyetu kwa watu ama kwa njia zingine. Tujifunze na tujitahidi sana kuelekeza vilio vyetu kwa Mungu wetu, ambaye kupitia Yesu Kristo tutapata rehema zake na upendo wake. Hivyo mambo ambayo tuna struggle nayo, mambo ambayo tunapambana nayo, uchungu ambao tunapambana nao, hali ambayo tunapambana nayo, mizigo ambayo tunapambana nayo kuibeba, wacha tumuhusishe Yesu na tumuonyeshe ya kwamba yeye anaweza. Na hivyo tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe rehema zake na upendo wake utadhihirika kwetu. Mtazamaji wangu, jikaze sana na tujikaze sana. Wacha tujikaze, maana sisi sote tunahitaji kujikaza. Tujikaze sana kutafuta kupata ile rehema na upendo wake Mungu wetu kupitia tu kwa mwanawe Yesu Kristo ambaye tulipatiwa na ni kila kitu katika maisha yetu. Na hivyo hivyo hizo rehema na upendo tusionyeshe kwa wale ambao wanasihitaji, na Mungu wa baraka atatubariki. Barikiwa sana mtazamaji wangu. Uwe na siku ambayo imejaa kuona rehema na upendo wa Mungu wetu. Ila tu jikaze na tamani sana kuandamana na Yesu katika hiyo hali yako. Usikubali kuenda peke yako, wala utosheke tu na jambo kidogo, jikaze zaidi. Mungu akubariki mtazamaji wangu, na azidi kulibariki neno lake katika mioyo yetu. Wacha tuombe. E Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo unena nasi kila wakati, ili kuweza kutuisha mioyo yetu na hata kututia nguvu. Sisi tunaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umekuwa na mambo magumu na mazito, mambo ambayo mengine ni ya furaha. Hivyo tunakuhitaji ili Mungu utembee nasi. Tunakuomba utusaidie ili tujikaze sana kukualika katika hali zetu. Na tunakushukuru kwa maana rehema zako na upendo wako tutazipata. Tusaidie hata sisi kuonyesha wengine rehema na upendo wa kipekee. Na Mungu tutazidi kukuinua, kukutukuza na hata kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Bado mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kuendelea na kutufundisha juu ya miujiza ya Elisha, ambapo kwa siku ya leo tumeweza na kuona ya kwamba miujiza ya Elisha bado inatufundisha juu ya rehema na upendo. Rehema na upendo. Rehema na upendo iliweza na kuonekana kwa wakati huu ambapo Elisha anaona huyu mtumishi, yani anaona yule mwanamke ambaye ni Mshunami, anamuonea kwa mbali na anaambia mtumishi wake Gehazi, enenda ukaweze kupatana naye na umuulize mtoto anjambo, baba yake anjambo, na ni kwema. Na mwanamke anamjibu, anamwambia ya kwamba hawajambo, na anafika kwake, yani hata mpaka mwanamke huyu Mshunami anaonyesha utiifu na upendo pia na kuwa na tumaini, maana aliamini kwamba akifika tu kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtoto wake, yani kuna kile ambacho kitaweza na kutendeka, mtoto wake yani hatapotea hivyo kwa sababu ya kifo, lakini ataweza kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu, yani alipokuwa anapiga magoti, anaenda anashika miguu ya Elisha, mtumishi wa Elisha ambaye ni Gehazi anajaribu kumtoa pale, lakini Elisha anamwambia kwamba hapana, usijaribu. Yani ona Elisha, Vile ambavyo anaonyesha rehema na upendo kwa huyu mwanamke. Maana aliambia Gehazi, hapana, huyu mwanamke yuko na uchungu ndani ya moyo wake, ninaona, lakini Mungu hakuwa amenionyesha, lakini huyu mwanamke kuna uchungu ndani yake. Na kupitia yani hayo yote, rehema tukaiona, upendo tukauona. Ni kama vile ambavyo Mungu mwenyewe aliweza na kutuonyesha upendo, akatupenda na akaweza na kumtoa mwana wake wa pekee ili afe msalabani ni kwa sababu yetu. Pia tunaona wakati ule ambapo Yesu Kristo watoto waliweza kumkaribia, anashika huyu, anakamata huyu, vile ambavyo yuko hata kama anakaa namna gani. Yani wanafunzi wake wanajaribu kuwatoa, lakini anawaambia hapana, ufalme wa Mwenyezi Mungu ni kama vile hawa watoto, na yule ambaye atakaa kama hawa watoto maybe ataweza na kuukosa. Rehema na upendo. Mungu yuko na upendo mwingi kwetu, rehema nyingi kwetu, hata kama kumeendaje, hata kama ni yapi ambayo tumeweza na kuyafanya, bado Mwenyezi Mungu ako na rehema kwetu. Tumwamini na tujue ya kwamba upendo wake kwetu hauishi kamwe. Anatupenda vile tulivyo. Kile ambacho umeweza na kukumbana nacho, mtumainie Mwenyezi Mungu kwamba bado yuwakupenda ukiwa katika ile hali, na uamini kwamba hatakutendea na hatakutoa katika ile hali. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.